Mtazamaji wa Mpenja TV, mtanange umetamatika pale jijini Cairo nchini Misri kati ya Al Ahly na Simba, ni African Football League. Mchezo umemalizika kwa matokeo ya bao 1-1, matokeo ambayo hayawapi nafasi Simba ya kusogea kwenye hatua ya nusu fainali. Badala yake Al Ahly wanapiga hatua kuelekea nusu fainali na Simba rasmi wanayaga mashindano na wanarejea nyumbani. Tumeutazama mchezo kutoka hapa Mabatini Soka Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Niko na kocha wa mpira Dalton Mgala. Kocha, mambo vipi?
Poa, poa, poa.
Tumeutazama mchezo jinsi ulivyokwenda, tumeangalia ile kipindi cha kwanza kikiisha kwa sare ya suluhu ya 0-0. Kipindi cha pili kinaanza dakika ya 69 kuelekea 70, Simba wanapata goli. Kiufundi, baada ya Simba kuwa wamepata lile goli, walipaswa kufanya nini? Kwa sababu ndani ya dakika chache wakaruhusu goli, na imekuwa ni mwendelezo wa matukio ya Simba, wanapata goli ndani ya muda mfupi wanaruhusu goli. Kiufundi Simba walipaswa kufanya nini mara baada ya kupata goli la kuongoza?
Kitu cha msingi ni concentration, kuongeza umakini kwa maana ya timu inapokuwa haina mpira, lakini pia timu inapokuwa haina amini, timu inapokuwa haina mpira. Ukijaribu kurejea kwenye mchezo wenyewe, mchezo ulikuwa ni kwamba changamoto kubwa sana ya Simba hata baada ya kupata lile goli, kilichofanyika ni kwamba baadaye coach Robertinho alifanya sub, alifanya mabadiliko kwa maana kumtoa Chama akaingia Kibdeni. Akamtoa Chama and then akaingia Kennedy Juma. Kwa hiyo ilikuwa ni mabadiliko ambayo ya kiufundi, lengo lilikuwa ni kwamba kwenda kuongeza idadi kwenye timu inapokuwa haina mpira, kwamba Inonga sasa anakuja anasogea, wanacheza kama wale anatumia kama wale back three. Sasa wale back three maana yake kazi kubwa sana ilikuwa ni kwamba wakisha wana track kwamba in case mpira wakati pasi ilipokuwa imepigwa kwa Pestau, kwa tayari Mohamed Hussein anakuwa ameshasogea, so huku katika kunakuwa kuna advantage ya defenders wengine wawili, and then Kapombe by the time anapokuwa ameshaenda wide akisogea mbele, kwa maana kuongeza idadi ya mashambulizi pale ambapo Simba atakapokuwa amewini mpira. Kwa kilichotokea ni kwamba Robertinho alifanya kazi yake vizuri. Changamoto ilikuwa ni kwa wachezaji sasa, kwa maana kuongeza umakini timu inapokuwa haina mpira, kwa maana kuzingatia zile principles zote za kudefend, kwa maana ya pressure, na mchezaji ambaye anayepaswa kwenda kwa pressure alipaswa kuwa mchezaji ambaye alikuwa angepaswa kuwa karibu na mpira, aliyekuwa karibu na mpira pengine. Lakini pia principle nyingine ambayo ilikuwa ni kwa maana ya cover, mchezaji gani ambaye anakuja kutengeneza huo uwiano, kukaribia kwenye huo uwiano, kwa maana kuja kutengeneza kwamba mfano mmoja amekuja kuweka pressure mchezaji wa kwanza, and then mwingine pale penye mpira anakuja anatengeneza, anakuja kucover, kama mwingine anakuja kubalance. Kwa hiyo katika kila sehemu yenye mpira kiuhalisia inapaswa kuwa na triangle, kwa maana kutengeneza pembe tatu in case kwamba wale Al Ahly manake wasingeweza kupata opportunity yoyote ya kuweza kupiga zile pass through. Kwa hiyo ndio maana unaona hata goli waliopata Al Ahly ilitokana na Kibu Denis kuchelewa, kwa maana kwenda kumtrack Al Maroon kwamba kabla hajapigwa ile through pass kwake, and then anakuja kwenda Kapombe, tayari Kapombe alishachelewa, and then Kibu Denis alikuwa anamwangalia Al Maroon. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba angalia wale back three wote waliokuwa pale, Kapombe, muamini, muangalie Mohamed Hussein Tshabalala, muangalie Jemalon Fondo, lakini muangalie mtu kama muangalie Kennedy Juma alipokuwa, alikuwa yuko kwenye position sahihi, lakini pia muangalie Enoch Inonga alipokuwa, and then angalia wale midfielders wawili kwa maana ya Sadio Kanouté pamoja na Fabrice Ngoma. Wale mara nyingi walikuwa wanacheza katika sehemu ambayo ilikuwa ni kama box midfielder tunasema, kwa maana ya viungo wawili juu yake before kulikuwa kuna Saido Ntibazonkiza kabla Chama hajatoka alikuwa anacheza na Chama. Kwa wakati mwingine alikuwa anakaa hivi. Mkishakaa kwenye box midfielder maana yake nini? Maana yake ni kwamba mnatengeneza mazingira ambayo baadaye shape inabadilika. Kwa kuna triangle kwamba mmoja anakuja kuswitch tayari, unakuta tayari mmoja yuko huku, mwingine huku, mwingine huko hapa, mwingine ameenda pembeni. Kwa mnatengeneza kama tunasema kama ule Tunasema ule mnara wa French ule, kwamba inakuwa ni kama DD fulani hivi ambayo inakuwa mko kwenye box, lakini tayari kulikuwa kuna hizo pembe tatu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri changamoto kubwa sana kwa Simba ilikuwa ni kwanza umakini, lakini pia cha pili kwa maana ya kuzingatia zile principles zote za kuzuia wakati timu inapokuwa haina mpira. Lakini pia kitu kingine ingeweza kuwa mawasiliano, kwa sababu katika hayo vitu vyote haviwezi kufanyika kama wachezaji hawawezi kuwasiliana, kwa maana ya kukumbushana pale ambapo mpira unapaswa kupigwa, kwa maana ya mchezaji, kama kuna mchezaji ambaye pengine ndio key player au mchezaji ambaye ni hatari kwa upande wa hali. Angalia mtu kama Ali Maaloul alikuwa anapita upande wa kushoto, anakwenda anapiga cross mara kadhaa, lakini mwangalie Shahat namna ambavyo alivyo mbunifu. Kwa hiyo wachezaji aina wawili hawa ambao mnahitaji sasa muweze kuwa pin back, kwa maana kuhakikisha mna stop ili wasiweze kupita katika ile mianya ambayo mnakuwa mmeiacha wazi. Kwa hiyo issue ya msingi ilikuwa ni, nafikiri mambo yalikuwa ni kama hayo ambayo nimezungumza, ambayo pengine Robertinho kwenye uwanja wa mazoezi nafikiri atakwenda kuyafanyia kazi kwa maana ya kuelekea kwenye michezo mingine inayofuata.
Baada ya Al Ahly kupata goli iliwafanya Simba wawe kama watumwa sasa. Manake kwa namna yote ile ilibidi wa fight waweze kupata goli la ushindi. Kocha Robertinho alifanya mabadiliko, akamwingiza Miquissone, akamwingiza Onana na baadaye dakika za jioni kabisa akamwingiza Phiri. Kwa pressure ambao walikuwa wameiweka Al Ahly, sabu ambazo amezifanya kocha Robertinho zilikuwa ni sabu sahihi za kuweza kuwafanya Simba waweze kupata matokeo katika muda ule ambao walikuwa wanatafuta matokeo na goli la kuongoza.
Robertinho alichokuwa anakifanya alikuwa na riski, kwa sababu tayari alikuwa timu yake ilikuwa iko nyuma. Simba alikuwa, I mean, niseme alikuwa yuko nyuma kwa sababu alichukua na kataa, alikuwa anakataa draw kwa maana ya kutoka sare, kwa sababu kutoka sare maana yake tayari Al Ahly angeweza anakuwa amequalify. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kwamba kwa sababu tayari alikuwa tayari ilikuwa ni 1-1. Kwa alikuwa anatafuta namna gani ambavyo anaweza kaenda kutengeneza mazingira apate goli, lakini wakati huo huo akiwa ametengeneza mazingira ya kujilinda. Ndio maana aliingia Kennedy Juma, lakini kuingia kwa Moses Phiri, lakini pia kuingia kwa Essomba Onana, ambaye hawa ni wachezaji ambao pengine ni wabunifu lakini pia na maamuzi. Lakini bahati mbaya sabu haikuweza kufanya kazi, na ndo mpira ulivyo. Sometimes unaweza ukafikiria kuingiza wachezaji kadhaa au fulani, and then mwisho wa siku wachezaji wasikupe kile ambacho walikuwa wamekitarajia. Pengine ni imani kwa maana ya coach mwenyewe the way anavyoona mchezo, anavyosoma mchezo, kwamba sasa hivi nahitaji kupata wachezaji wa aina hii ili waweze wakanibadilishia matokeo, lakini bahati mbaya haijaweka out. Kwa hiyo nafikiri ni kitendo ambacho pengine kwa mashabiki inawezekana wakawa wanamlaumu, lakini Robertinho nafikiri alikuwa yuko sahihi, lakini bahati mbaya ndo kama nilivyosema ni kuriski. Kwa hiyo ni kuendelea kumvumilia pengine Robertinho, na tumeiona Simba ambayo imejitahidi. Kama utakumbuka first half Simba walikuwa ni asilimia 18 nakumbuka. Asilimia 18 dhidi ya 70, asilimia 17 dhidi ya 73. Lakini second half wamekuja wamebadilika, ndio maana hata goli walilopata Simba limetokana baada ya kupoteza mpira Al Ahly. Simba wakafanya counter pressing kwa maana ya kuenda kuwin mpira haraka na kuanza kushambulia, kuingia kwenye space and then wakaenda wide. Shomari Kapombe akapiga cross, akawa amepiga cross, Shomari Kapombe akapiga cross and then Baleke akawa amepiga kichwa na nafikiri kaka kimemgonga, ule mpira ukawa umemgusa Kanute. Kwa hiyo waendelee kuwa mvumilivu pengine mashabiki, nafikiri kuna vitu vingi ambavyo pengine vinahitaji mabadiliko pamoja na marekebisho pamoja na kwenda kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwenda kuangalia ni namna gani ambayo sasa Simba inapokuwa haina mpira inaweza inataka ifanye mambo gani, kwa sababu inaonekana Simba karibia kila mechi inaruhusu goli. Katika mechi zaidi ya tatu Simba amekuwa akipata goli, lakini wakati mwingine goli linakuwa linarudi. Kwa hiyo hapo kikubwa ni concentration, kwa maana kwa wachezaji kuongeza umakini, kwa hiyo ni psychology, kwa maana kukaa na mwalimu and then coach atajua nini ambacho anaweza kukifanya.
Umeliona pengo la Muzamiru Yasini pale katikati ambapo alikuwa anacheza Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Tunaweza tukasema kuna moment ambayo tulimuhitaji Mzamiru pale katikati aweze kuivuruga midfield ya Al Ahly.
Nafikiri aina ya wachezaji wote walioanza leo ni aina ya wachezaji ambao pengine wanaweza kawa wanafanana. Coach Robertinho hajamwanzisha Mzamiru Yassin leo kwa sababu kwenye mchezo uliopita kama utakumbuka Simba walipata goli kama utakumbuka Walipata matokeo, amini walipata magoli mawili, ilikuwa nafikiri baada ya kuingia kwa Fabrice Luamba, I mean, kwa kuingia kwa Kanuti ambaye tunaelewa ubora wake kwa maana ya juu ni mzuri, lakini pia chini ni mchezaji ambaye anajua kufika kwenye maeneo sahihi, lakini bahati mbaya leo haija work out. Kwa hiyo siamini kama Mzamiru pengine ilikuwa ni pengo lake. Naamini kwamba wachezaji wote wa Simba, viungo wote wa Simba kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa wanafanana. Kwa hiyo pengine mwalimu aliona kwamba kile anachoweza kukitoa Fabrice Ngoma katika alichokuwa akitoa ambacho amekuwa akiendelea kukitoa katika siku za hivi karibuni, pengine ameona kwamba ni aina ya mchezaji ambaye pengine akianza katika mchezo wa leo angeweza kuleta impact kubwa sana akitengeneza partnership na Sadio Kanouté, kwa sababu last game nafikiri Mzamiru mechi ilimshinda. Pengine sijajua kama ni psychology, huwezi jua. Unajua factors za performance ni nyingi sana, na makocha ndio wanaokaa na wachezaji wanaoweza kuwafahamu wachezaji zaidi kwa maana ya mentality zao na attitude, the way wanavyouona mchezo. Kwa hiyo kikubwa ni nafikiri mwalimu ataendelea kufanya mabadiliko kulingana na mahitaji ya mchezo husika. Leo pengine mahitaji ya mchezo wa leo wa dhidi ya Al Ahly ulikuwa unahitaji viungo wawili ambao coach pengine aliangalia kulingana na mpango aliyoutengeneza kwenye uwanja wa mazoezi, aliona kama uliweza ku work out kwa maana kufanya kazi.
Tuweke kituo hapa. Mpira ambao ile kasi ambao walikuja nayo Al Ahly kwenye mchezo huu na hata mchezo uliopita inafanana fanana, ni timu ambayo ina press sana. Yanga pia wanacheza kwa staili hiyo hiyo ya kupress kwa haraka haraka, wanapopoteza mpira inabidi wautafute ndani ya muda mfupi waupate. Simba ndani ya siku chache zinazokuja anaenda kucheza dabi ya Yanga. Tahadhari gani Simba wanapaswa kwenda nayo kwenye dabi ya Yanga ukiangalia mfumo huu, style hii ambao walikuwa wanacheza nayo Al Ahly ya kucheza kwa kasi sana, ukiangalia Simba defense ya Simba, kiungo na safu ya ushambuliaji kwa ufupi?
Makocha wote duniani huwa wana approach, wanakuwa na mpango wa mchezo kulingana na aina ya timu na aina ya wachezaji ambao wanaochezea ile timu, lakini pia na aina ya mfumo ambao ile timu ambao wamekuwa ikiutumia, kwa maana ya kuangalia wale key players, wale wachezaji ambao ni mahiri au wale wachezaji ambao tunasema ni hatari zaidi, ambapo coach sasa kwenye uwanja wa mazoezi yeye pengine anaangalia sasa kulingana na namna ambavyo hii timu inacheza. Let's say Young Africa tarehe 5, kama mechi haitasogezwa mbele, tarehe 5 mwezi wa 11, kwamba ataangalia kwamba Young Africa wanacheza hivi, kwamba in case tukiupoteza mpira Young Africa wanavyokuja kupress, wanavyokuja kufanya counter pressing, kwa maana kuja kuwin mpira haraka. Sisi kazi yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tumetengeneza triangle tatu ambazo pengine Young Africa inaweza ikawa challenge kwake. Kwa hiyo nafikiri coach Robertinho, dabi tunaelewa ukubwa wa dabi ulivyo, inakuwa na mambo mengi, pressure na nini, lakini bahati nzuri wachezaji wanaelewa umuhimu wa dabi kwa maana Yanga na Simba. Kwa hiyo nafikiri tutashuhudia mchezo ambao utakuwa ni wa kimbinu kwa maana ya coach Robertinho versus Gamondi ambaye na yeye pia katika hizi siku za hivi karibuni amekuwa akionyesha ile talent au ile karama ambayo yuko nayo kwenye coaching.
Shukrani sana coach.
Karibu sana Inspo.
Mtazamaji wa Mpenja TV, ni coach Dalton Mgala. Tulikuwa tunajaribu kupitia mchezo kati ya Al Ahly na Simba ambao umetamatika muda si mrefu, na umesikia maoni yake kiufundi zaidi, na kwa ufupi sana tumegusia mchezo ambao unakuja wa dabi ya Dar es Salaam baina ya Simba na Yanga, kwa kuangalia jinsi Simba ambavyo wamecheza, Al Ahly walivyocheza, lakini na Yanga wanavyocheza, Simba wanapaswa kuingia kwa tahadhari gani kiufundi. Umemsikia coach Dalton akiyazungumzia hayo yote kutoka hapa moja kwa moja Mabatini Soka Tabata Shule jijini Dar es Salaam. Tulikuwa tukiangalia mchezo kati ya Al Ahly na Simba. Mimi ni Amos Muzee aka Inspo Africa. Hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera alikuwepo Justin. Tunazungumza michezo.